Leo wachuuzi wa Marikiti Nairobi walijua gavana wa Nairobi hatawapa sikio hadi wazue vurugu jijini, wakafanya hivyo. Lakini wamejifunza wapi? Ilichukua siku 56 kwa madaktari kusambaratisha huduma za afya mapema mwaka huu kabla ya kusikilizwa na wizara husika. Ikachukua mwezi mmoja kwa vijana wa Gen Z kumweka Rais William Ruto roho juu juu kabla ya hatua kadhaa kuchukuliwa. Ikawachukua walimu wa shule za upili KUPPET siku 14 kucheza paka mshike panya na mwajiri wao TSC kabla ya kupewa sikio japo shingo upande. Mtazamaji, ilani ya wafanyakazi wa viwanja vya ndege KAU ilipuuzwa na waziri wa uchukuzi Davis Chirchir na bosi wake Rais William Ruto kwa siku 14 hadi mgomo ukafanyika Jumanne usiku. Mapuza ya waziri Chirchir kuweka wazi mkataba wa habari za kukodiwa kwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kwa kampuni ya Wahindi ya Adani Holdings hadi hasara kubwa ikawapata abiria wa Kenya na wa kimataifa wanaokadiriwa kuwa jumla ya milioni 9 wanaohudumiwa hapo. Mapuza ya kuweka paruanja stakabadhi hitajika za mkataba huo hadi aibu kubwa ya uwanja ulio na shughuli nyingi zaidi barani Afrika ikaipata nchi ambayo inajua kwa sasa imestaarabika. Ni kipi kilichojiri hadi Chirchir akawasilisha kifurushi cha stakabadhi hizo zinazotishia angatua ya JKIA kuwa mikononi mwa wageni kwa miaka 30 kwa kima cha shilingi bilioni 230? Tahariri ya NTV inaikumbusha serikali ya Rais William Ruto kwamba wiki kesho kuna tishio la migomo mingine miwili wa wahadhiri wa vyuo vikuu na wahudumu wote wa afya nchini. Kazi kwako Rais na mawaziri wako husika, wacheze kama wao ama lugha ya migomo iendelezwe. Na hiyo ndiyo tahariri. Wahariri nao wako ange upande huu wa pili kwa ajili ya mduara.